Simu iliita na kuita. Jovan aliiangalia sana, lakini jina la mpigaji lilionyesha kwenye kioo ni Mr. Benson. Ah, see, huyu mzee ataniua sasa, tena ataniua na presha kabisa. Kwani au Waturuki wake walishindwa kutaka mzigo siku zote hizo mpaka wameona siku pekee ni kesho, ambayo siku ya harusi yangu. Jamani, wanazidi kunichanganya. Ngoja nipokee kabla haijakata, maana huyu mzee ni mtata. Halo mzee. Habari yako? Ah, salama sana mzee wangu. Saa hizi ni saa 4 usiku. Jovan, ninachotaka kukusisitizia, kesho asubuhi sana unatakiwa ufike ofisini uchukue mzigo wa wale Waturuki na kuwapelekea bandarini, maana wameniambia wamebadilisha muda wa safari. Sawa mzee, nimekuelewa, haina tatizo. Nitafanya kama unavyosema. Jitahidi, haina shida. Simu ya Mr. Benson ilikata, Jovan akiwa na mawazo mengi kichwani mwake. Kumbe ni alfajiri sana. Haina shida, nitafanya kama anavyotaka huyu mzee ili nisimkere. Tamalizana naye, taendelea na mambo mengine. Alijitupa kitandani na kuacha usingizi uteke akili na mboni za macho yake. Oh, sasa muda umeenda jamani, ngoja tuingie tukajipumzishe ili kesho tuanze maandalizi mengine. Huyu naye mashauzi. Utaweza hii familia. Watu minong'ono kama kawaida iliendelea kwenye shughuli ya Taiya. Haya maandalizi lakini pambe jamani. Hivi mmeona ya makuku yaliyokuwepo kule store? We, nasikia anachinjwa ng'ombe watatu hapa. Famasiana huyu mzee ni ndio mzee Boko huyu, achana naye. Kwa kweli tutakula na kusaza. Hatari. Tukajipumzisheni. Watu wakiwa na pilika pilika na ekaeka za kujiandaa na maandalizi ya kulala ili kesho asubuhi kukuche mambo mengine yaendelee. Kila mmoja aliingia sehemu anayotakiwa kupumzika. Taiya akiwa na mawazo mengi kwenye kichwa chake, akiwaza ni kilio gani ambacho kitatokea kwenye familia yake, na hali ya kuwa kwamba anafahamu kabisa kesho ni siku muhimu na special kwenye maisha yake. Hii ndoa mbona kama inaanza kunichanganya sasa. Niliitaka kwa muda mrefu sana, lakini cha kushangaza naambiwa kuna kilio badala ya ndoa. Mungu wangu, hiki nini kinaendelea? Sema hii familia yetu nayo ina drama jamani. Baba sijui alifanya nini miaka hiyo 10 iliyopita. Sasa hata nikikaa nikijiuliza maswali mengi, mbona hakuna jibu nitakalolipata? Acha nimwite mama, labda nijaribu kuzungumza naye, huenda anajua mengi kuliko mimi. Haina shida. Chumbani kwa Mr. Boko na mkewe Mama Taiya wakiendelea kila mmoja akiwa amemkazia mwenzie. Hivi Mr. Boko, nadhani umemsikia yule mzee vizuri sana kitu alichokiongea. Usijifanye unajisahaulisha hapa. Nilishakwambia muda mrefu, haya mambo yako unayoyafanya haya we mzee yatakuja kukutokea puani. Hatimaye haya sasa yamekutokea puani. Kipindi kile mimba yenyewe Taiya umejua tulivyohangaika nayo kuitafuta na ukaambiwa kabisa ukatoe sadaka, lakini wapi? Leo umemsikia yule mzee miti mingi alichokiongea. Sasa sijui iko kilio ni nani. Bora hata ufe mwenyewe mzee, maana wewe ushajilia zako chumvi nyingi, sisi wenzio wote bado.
Mkelele, mwanamke una mdomo wewe. Hivi kwani utaacha lini hayo mambo yako? Kama una la kuongea, panda kitandani ukalale. Sawa? Oi, haya, mimi nipo hapa. Nitashuhudia mengi tunakuyaona. Maana saizi sinaonekana nina mdomo. Ngoja tuone hiyo kesho itakayofika iko kilio, amna cha kilio wala nini. Mimi ndio Mr. Boko. Nimejikamilisha kila pande na kila idara. Si umeona wale walinzi wa nje kule? Sasa achana na walinzi tu. Nitawaleta hata watu kushuka, malaika kushuka wote hapo mbinguni, nitawapigia simu wateremke. Acha ujinga. Amsikiliza kile kizee chenye kishajifia pale. Chana nacho. Haya, ngoja mimi nijipandie zangu kitandani nilale. Mara ghafla sauti ya mlango ikigongwa chumbani kwa Mr. Boko na mkewe. Mama! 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 Tai anaye anasemaje saizi usiku? Mwanangu, vipi kuna tatizo gani? Mama njoo mara moja. Nina shida kubwa sana inanisumbua. Yaani hapa ninajisikia vibaya sana mama, kichwa kinaniuma. Unasemaje? Mama Taia alitoka kitandani kwa fujo na kutetemeka akiwa anajiuliza kitu gani kilichompata binti yake. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Kichwa tena? Imekuwaje? Au ndio iko kilio kimeanza mapema? Mungu wangu, usinipe mimi adhabu namna hii. Binti yangu mwenyewe ndio huyu huyu mmoja. Mungu wangu, mimi nitafanyaje jamani? Nitafanyaje mimi jamani? Mama tayari shuka na kuelekea mlangoni. Alifungua mlango. Ghafla alimwona binti yake akiwa chini. Oh, asanteni sana wapendwa. Msikose kuendelea kunifuatilia kwenye chaneli yangu ya YouTube. Asanteni sana wapendwa. Msikose kuendelea kufuatilia kisa hiki cha kifo siku ya harusi yangu. Msimulizi wenu mpendwa Danonje. Msikose kusubscribe channel yangu, like na kucomment. Asante.